Asante ndugu mwandishi wa habari, tunaenda kuvunja makundi kwa sababu tuna slogani moja kwamba aliyeshinda ameshinda, kwa maana ni baraza limeshinda au chama kimeshinda. Kwa tunaenda kuvunja makundi na kuhakikisha tunaenda kwenda pamoja kwa utaratibu tu wa kawaida. Uchaguzi ukiisha basi na makundi yanakuwa yanaisha. Kwa tunaenda kwenda pamoja kufanya shughuli za baraza. Kwa bahati mbaya ilikuwa tufanye kikao tarehe 23 kikao, lakini kwa bahati mbaya sana mimi nilikuwa nimepata dharura nikawahi kuondoka kuja Mbeya, lakini wenzangu walifanya, akiwepo mwenyekiti pamoja na makamu Zanzibar wa baraza la wanawake na katibu mkuu pamoja na manaibu pamoja na mwenezi. Kikao kilifanyika, lakini pia tulikuwa tunafanya kikao kwa ajili ya maandalizi ya siku ya wanawake duniani na ili kuwaleta wanawake pamoja, ambayo itafanyika tarehe 8 Machi, tutafanyia Dar es Salaam. Kwa nilipata huo mrejesho kuhakikisha kwamba tufanikishe swala la wanawake, na katika hiyo siku ya wanawake duniani ndiyo siku ambayo inaenda kutupeleka pamoja. Kwa yale makundi yote tunasema uchaguzi ukiisha na makundi yote yanakuwa yameisha, kwa sababu tayari ni utaratibu. Mapokeo ya kanda ya Nyasa yako vizuri na mpaka sasa hivi wako kwenye maandalizi ya kunipokea makamu mwenyekiti wao kutoka mkoa wa Mbeya, jimbo la Mbeya mjini. Nadhani tarehe 8 mwezi wa pili watafanya mapokezi ya kunipokea mwenyekiti wao. Kwa wako na furaha, wamefurahi kupata kiongozi mkubwa kutoka mkoa wa Mbeya. Nataka niwaambie tu wale ambao wote tuligombea pamoja kwamba katika utaratibu wa ushindani katika kugombea nafasi moja, na ni lazima patikane mshindi ambaye ni mmoja, niwatie moyo tu kwamba wasikate tamaa. Wasikate tamaa, nafasi bado zipo na muda bado upo, wajipange upya kwa ajili ya nafasi zingine ambazo ziko mbele yetu. Lakini kushindwa kwenye chaguzi sio kumrudisha nyuma au kumkatisha tamaa, bali ni kujitafakari, kuendelea kusonga mbele zaidi na kuendelea kujenga baraza letu. Kanda yetu ya Nyasa itakuwa ni kanda ya mfano kwa sababu kanda ya Nyasa ndiyo kanda kubwa kwanza, kanda kubwa kuliko kanda zote. Nitajitahidi kuhakikisha kanda ya Nyasa itakuwa ya mfano kwa wanawake, lakini pia katika kuwapa uzoefu wa kiuongozi, maana tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kama chama kitaamua, kwa sababu tumesema no reform no election, kwa maana bila mabadiliko hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi. Kama mlivyomsikia mwenyekiti wangu wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini pia kama chama kilivyotoa msimamo baada ya kutoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba ni no reform no election, hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya katiba pamoja na tume huru ya uchaguzi. Mahitaji ya wanawake, wanahitaji kumuona mwanamke ambaye anasimama kwa ajili yao, anasimama kwa ajili ya kupambania haki zao, anasimama kwa ajili ya kutetea maslahi yao. Kwa ndicho ambacho wanawake wengi wanaamini, na wakati wanatuchagua waliamini kwamba sisi tutaenda kufanya vile wao wanatarajia, kwamba wanahitaji tulinde haki zao, tuwasemee, tuwawakilishe vizuri bila upendeleo, kwa tutende haki sawa kwa watu wote. Ndiyo imani yao kwetu sisi viongozi waliotuchagua hapo juzi kati. Tunasema mwanamke chimbuko la maendeleo, lakini pia chimbuko la mabadiliko. Na ukiangalia hasa katika siasa zetu, wanawake wamekuwa ni waaminifu katika kupiga kura pia. Wanawake wamekuwa mstari wa mbele kutetea maslahi ya nchi, na wanawake wamekuwa sio waoga wakiamua jambo lao, na ndio maana tunasema tushiriki mabadiliko. Lakini pia ni siasa tu za Tanzania ambazo zinakatisha tamaa wanawake, ambapo wanaenda kuchagua viongozi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwezi kuchagua, haiwezi kuwatangaza viongozi walioshinda.
Na ndicho ambacho kinakatisha tamaa, lakini si kwa wanawake tu, hata kwa wapiga kura wengine, wapenzi wa mabadiliko nao wanakata tamaa. Ukiangalia hata hili swala la uboreshaji wa daftari la mpiga kura, ni watu wachache wameenda kuboresha taarifa zao kwa sababu wamekata tamaa, hawaoni mwanga mbele. Na ndio maana chama kimekuja na mfumo wa kwamba no reform no election. Bila mabadiliko hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.